Ni kiongozi halisi wa Wabaptisti,
Na nikushukuru, nikupongeze sana Askofu Manase kwa moyo wa dhati, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kupongeza na kushukuru kweli kweli.
mwenye kupaza sauti ya Wabaptisti.
Huyu ni askofu wa kwanza katika historia ya maisha yangu kukutana naye akiwa amekubali kusimama kwa kumtanguliza Mungu na kuwa na hofu ya Mungu na hofu ya hatima ya maisha yenu. Katika historia yangu wewe umekuwa askofu wa kwanza.
Kila anapokwenda huzungumza lugha ya Wabaptisti. Hakika Mount Meru ni ya kwetu.
Nilienda kwenye ofisi ya waziri mkuu, nashukuru nilipata maelekezo kutoka kwa Waziri Jenista Mhagama, lakini baadaye lilishindikana, lilipewa majibu kwamba litashughulikiwa na chuo kile ambacho kimetoa mchango mkubwa kwa serikali. Ninaomba ulitizame kwa jicho la huruma na hasa kwa wale watu waliohusika. Leo ninaomba uingilie kati hili jambo kwa huruma zako, kwa sababu sasa tunaombaomba kwenye makanisa. Uliona maandamano kule, wafanyakazi waliandamana, wengine wakataka kulala barabarani, lakini
Ili nipate ruhusa mbele ya waumini hawa na wachungaji hawa na maaskofu hawa na mashehe, kwa sababu Baba Askofu Manase nakueleza kiukweli, kweli uliomo kwenye roho yako, ukweli unaoendana na upako uliopewa na Mwenyezi Mungu, ukawa wewe kiongozi na ukawa askofu ukiwa bado kijana, ili tutatue hili tatizo.
ndio.
Lakini na sisi, Mheshimiwa Askofu, leo umesema kero zako hapo, umeniambia mimi kwa sababu waziri wa ardhi na kualika Dodoma siku yoyote uje uniambie vizuri eh. Naomba uje uniambie vizuri hayo yote uliyosema ya kiwanja cha Dodoma, sijui ya hivyo viwanja mnavyoibiana ibiana mnataka virudi kwa kanisa, kwa sababu kama ni ardhi mwenye taarifa zake ni mimi.
Ninapenda pia kuleta ombi kwa serikali, kilio ambacho nimekianza muda mrefu. Nilimwambia juzi Rais, hakuna ofisi sijaenda kwa sababu ya chuo chetu kikuu cha Mount Meru University. Wote si kitu ya mtu mmoja, si kitu ya watoto wangu mimi, si kitu ya watoto wako wewe, ni kitu kwa ajili ya umma wote. Kwa Mheshimiwa Waziri, nimesema niliseme hili kwa sababu uko hapa na utakuwa na neno la kusema nasi au kutushauri.
Kama sikusoma mimi, atasoma mwanangu, na kama ukusoma wewe, atasoma mwanao, atasoma shangazi yako, mjomba wako, atasoma mpwao, lakini pia anaweza kusoma mtu yoyote wa karibu yako. Tumuunge mkono kwa kuchangia shilingi 1000 tu kwa wiki kunusuru chuo chetu. Barikiwa sana.